Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, lakini pia Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mahojiano maalum, bosi wa zamani Ikulu afunguka, asimulia misimamo yake kwa Nyerere, Mwinyi, Sokoine, JPM. Ni mchumi aliyesoma darasa la kwanza kwa wiki mbili. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika Majaliwa tumejipanga, wananchi watumie nishati safi. Habari katika ukurasa wa 3. Mkakati kitaifa, diplomasia ya uchumi waja. Habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi sipo tayari kulinda waliotajwa na CAG. Habari katika ukurasa wa 19. Mradi wa bilioni 800 kuboresha miundombinu DA. Habari katika ukurasa wa 3. DC aunda timu tuhuma Mpina kupora ardhi. Habari katika ukurasa wa 7. Shuhuda asimulia pacha walivyozama ziwani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Huku gazeti Habari Leo likiandika wizara yapongeza ubunifu TSN. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatano ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uraia pacha ni shughuli pevu, mjadala waibuka tena bungeni huku wabunge wakitofautiana kwa hoja. Profesa Kabudi Kitila wapigilia msumari mchakato hadhi maalum wa iva. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwinyi ataja sababu miradi kutolewa bila zabuni. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika Majaliwa fanyeni kazi msitishwe na lawama. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mutungi, katiba mpya haitatekwa na wanasiasa. Habari katika ukurasa wa 17. Ubora wa elimu vyuoni shakani, wahadhiri tatizo. Habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika simulizi ya mashuhuda pacha wakizikwa pamoja, mechi ya Yanga yatajwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yatangaza vita kali nchini, ni kwa utengenezaji wa vyakula vyenye viambata vya dawa za kulevya, ni vile ambavyo walaji wakubwa ni watoto, yaani mikakati yake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Majaliwa fanyeni kazi msiogope lawama. Habari katika ukurasa wa 2. Malaria kutokomezwa nchini ifikapo 2030. Habari katika ukurasa wa 6. Chongolo aendesha harambee ujenzi nyumba ya balozi Isimani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbowe awataka Igunga kiunga mkono Chadema. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania yakamilisha maandalizi ripoti ya APRM. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Umoja wa Mataifa wajadili uchafuzi wa takataka za plastiki. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika makala maalum fedheha uwanja wa Taifa na uzembe uliojirudia. Habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bangi katikati ya biskuti keki. Uchunguzi wa baini pia imo ndani ya majani ya chai, kahawa, juisi, asali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti Nipashe limeandika Dr. Mwinyi asisitiza hawatoficha kitu ripoti ya CAG Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 2. Biden ang'aka sheria ushoga Uganda. Habari katika ukurasa wa 19. Gazeti hili limeandika viongozi wa dini, talaka zisitolewe mahakamani, tuachieni. Habari katika ukurasa wa 3. Yaliyomo Gazeti Nipashe limeandika TANESCO yasema SGR haitokosa umeme, habari katika ukurasa wa 3. ACT Wazalendo yalia na umasikini Rukwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Chongolo ataka usimamizi skimu, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele michezo limeandika Yanga yatuma mashushushu Algeria, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti ya Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni waziri wa JPM yamkuta mazito, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Karume amwaga mboga, adai serikali ya umoja wa kitaifa ina nia ya kuibeba CCM kwenye uchaguzi. Rais Hussein Mwinyi ampuuza, habari katika ukurasa wa 3. Nguvu za kiume janga jipya, dawa dozi sasa ni zaidi ya 300,000, wataja ni wazee kwa vijana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wanakijiji Singida walia na mgodi, habari katika ukurasa wa 4. Bilioni 200 kuzalisha madini ya nickel nchini, habari katika ukurasa wa 4. Makala wavumao baharini Papa Lemutu ziumo, habari katika ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema Jumatano ya leo. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni faida ziara ya Rais Samia nje ya nchi za tajwa. Dr. Stergomena aeleza namna mikataba iliyowekwa saini mikopo ya masharti nafuu itakavyopaisha uchumi wa Tanzania. Ataja ujio wa viongozi wakuu wa mataifa mbalimbali nchini ikiwemo makamu wa rais wa Marekani utakavyoleta tija kwa wananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa ahimiza utumiaji nishati mbadala nchini, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi awaonya watakaotajwa ripoti ya CAG, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia Uhuru limeandika Chongolo achangia ujenzi nyumba ya balozi wa China, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yabaini mbinu chafu kuchanganya biskuti na bangi, habari katika ukurasa wa 21. Hotuba ya Wizara ya Mambo ya Nje katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Tulitazame sasa gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Majaliwa, mwalimu wa walimu, mtu mwenye uwezo wa kufanya hoja ngumu kuwa nyepesi na ikaeleweka, ulazima wa jamii kuanza kutumia nishati mbadala. Awataka Wizara ya Nishati kutekeleza maagizo ya Rais Samia juu ya matumizi ya nishati hiyo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanahabari limeandika Chongolo sasa ataka msimamo kwa vijana, awataka wanachama CCM hasa vijana wasiyumbishwe na vyama vingine, awaagiza viongozi ngazi zote za chama kutafuta wanachama wapya. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Waziri Kairuki Dr. Mchemba washuhudia utiaji saini ya mikataba ya mradi wa DMDP 2. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Mwinyi akemea propaganda na upotoshaji wa kisiasa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Pata nakala yako liweze kusoma kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatano leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wamekoma Mayele kulipwa milioni 53 kwa mwezi, Yanga kulamba bilioni na ushee, Shiva ajadiliwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika Simba Sports Club yafuata beki Ivory Coast Firi, uhakika Simba wakaa na kocha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mabosi Geita waanza na huyu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mghana wa Singida atupwa nje, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pep ampigia simu Neymar, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika hadithi mpya ya usiku wa mauaji inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Europa leo Jumatano ni fainali Sevilla vs AS Roma, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tulitazame sasa gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Nabi Mafia afanya mabadiliko kikosini, Waarabu hawataamini. Atanguliza makachero Chama likiamsha kesho. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ni fainali ya pili USM Alger versus Yanga, mchezo utapigwa Jumamosi saa 4 kamili usiku. Gazeti hili limeandika bosi atangaza usajili wa kwanza Yanga. Azam yaitibulia Simba Sports Club kwa kiungo katili. Aziz Ki atoa kauli ya kibabe Yanga Sports Club. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Championi Jumatano leo limeandika mastaa wawili wanusurika panga Simba Sports Club, bosi anika sababu ya kuwabakiza. Championi pia limeandika Europa fainali leo ni Sevilla versus AS Roma, mchezo unapigwa leo Jumatano saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Championi ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ni matumaini yangu umejionea namna ambavyo magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele siku hii ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kubwa usisahau kuandika maoni yako kwenye comment hapo chini kupitia kile ambacho unakisikia hapa katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.